Miongoni mwa washabiki ambao wamejitokeza leo kuja kushuhudia mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam, Azam Sports Federation Cup ni Baby Mary, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Amekuja kushuhudia mtanange kati ya Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania. Bwana, Polisi Tanzania wamepokea kichapo kikubwa sana, goli 3-0. Baby Mary, unafurahi kweli yani? Kwa sababu kule mlitoka nao suluhu eh?
Hapana, sijafurahia japo ni sehemu ya mchezo. Wamejitahidi lakini haikuwa upande wao. Ndio.
Wewe nini ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo?
Mimi cha kwanza leo nilifuata kuja kuona timu ambayo nitacheza nao fainali ya kombe la FA. Ndio kilichonileta zaidi kuangalia ni timu gani ninaweza kwenda kucheza nao fainali, lakini nimeona ni Azam. Amepata nafasi, ameweza kuzitumia, ameweza kushinda, amekuwa bora katika mchezo wa leo. Kwa hiyo anastahili kucheza na Simba Sports kwenye fainali.
Umesema kuja kuangalia timu ambayo unaweza kuingia nayo katika fainali la kombe la shirikisho la Azam, si ndivyo?
Ndio.
Baada ya kuwaona sasa Azam mkiingia nao fainali, unahisi mtatoboa dhidi yao?
Yaani tunatoboa mapema tu. Azam timu nzuri inapambana, lakini bado hana ubora ule wa Simba Sports wa kwenda kushindana na kuweza kuchukua kombe mbele yetu. Sio rahisi.
Haya, tuzungumzie mchezo wenu dhidi ya Orlando. Tunaona hamasa sasa hivi imekuwa ni kubwa sana na watu pia wanazungumza, wanasema kwamba hamasa inasaidia kwa kiasi kikubwa. Tunaona msemaji Ahmed Ally kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia kwa washabiki pia mmekuwa mkijitoa na kuweza kuwasupport. Ukiangalia Baby Mary, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi kwa watu, wanasema kwamba Simba Sports Club hawawezi kutoboa kwa Orlando na hivi na vile, lakini wewe kama shabiki na namna ambavyo unaona performance ya timu yako, una kipi cha kuzungumza?
Cha kwanza natarajia mchezo mzuri sana, mchezo ambao tunaweza, yani tunauhitaji tuweze kupata goli nyingi tukiwa nyumbani. Kwa sababu advantage kubwa ya kwetu kwanza nyumbani ni kuweza kupata goli nyingi ili tutakapofika ugenini tukapate kwenda kuzuia. Ukijitengenezea nyumbani, naamini ukifika ugenini ukiweza kuzuia kile ulichokipata nyumbani kinaweza kukupa hazina. Naiamini timu yangu na uamini uongozi wangu. Sisi kama mashabiki pia tunajitolea kama mchezaji wa 12, tukisapotiwa zaidi na msemaji wetu. Amekuwa na chachu kubwa sana katika kutuunganisha sisi mashabiki, matawi, kuzunguka kama ulivyotuona leo, tumeweza kuzunguka maeneo ya Kigamboni kwa ajili ya hamasa tu, kuwafahamisha kuwa wana Simba kuna kitu kinafanyika Jumapili, tuwe kitu kimoja kuipa support timu yetu. Kwa hiyo naamini makubwa yataenda kutokea pale Benjamin Mkapa. Kikubwa ni magoli mengi tu. Naombea wachezaji wangu wakiwemo kina Sako, kina Mugalu, kina Kapombe, kina Mohamed Hussein, mpaka magolikipa wetu. Yaani wote kwa ujumla wakapambane vizuri waweze kutupatia sisi. Kikubwa ni magoli mengi kwa sababu naamini kushinda tunashinda. Ila tunachohitaji kwa sasa ni magoli mengi.
Unaamini kabisa mnashinda?
Yaani naamini tunashinda, ila ninachoomba mimi wakapambane waweze kupata magoli mengi, wasicheze nafasi. Wakipata nafasi waweze kuzitumia kwa sababu nafasi yetu ya nyumbani ni magoli mengi. Magoli mengi yataweza kutuwekea hazina ya sisi tunapofika mechi ya away tuweze kwenda, yani hata tukipata point, yani tukipata hata suluhu tu inatutosha kwa sababu hazina tulishaitengeneza nyumbani. Yeah.
Unahisi ni kwa nini Baby Mary watu hawaamini kama hivi mnaweza mkatinga hatua ya nusu fainali
Yaani hawaamini kwa sababu wana wasiwasi, ila wawe na imani kwanza, kwa sababu mimi nina imani tunaenda nusu finali, afu tunaenda finali, afu tunakichukua kikombe. Kwa hiyo yeah, ndo matarajio yetu kwa sasa.
mpaka fainali?
Robo finali tushaingia, nusu tunatarajia, finali tunaingia. Yaani kiufupi finali tunaingia, tunaenda kukichukua kikombe. Wawe na imani kama nilokuwa nao mimi, wakiamini kikosi, wamwamini kocha kwanza. Unajua usipomwamini kocha, kati yeye ndo mwalimu anayejua zaidi kuliko sisi mashabiki, huwezi ukawa na imani kwamba utashinda. Lakini pia tusipowaamini wachezaji kuwa wale ndo wanaotupa sisi furaha, hatutakuwa na imani kwamba tutashinda. Tukiwaamini wote, naamini hata wao wakiona ile hamasa yetu kama mchezaji wa 12 watafanya kitu kikubwa zaidi. Mchezaji kama Morrison anatupenda, alafu anatutarajiaga mambo makubwa sana. Kwa hiyo naamini ataenda kufanya kubwa zaidi katika mechi hii ya nyumbani.
Morrison lakini si asafiri.
Hiyo haihusiani. Mimi sijui kama asafiri. Mpaka sasa hivi sijaona taarifa kwamba Morrison asafiri.
Tuliona, tuliambiwa kwamba mambo bado yako vizuri, CEO alijaribu kuwasiliana nao kule, lakini bado wameambiwa kwamba Morrison hawezi kuingia South Africa.
Lakini hiyo taarifa bado haijafika kwamba Morrison aingie South Africa. Tunasubiri taarifa ya uongozi kwamba Morrison hawezi kwenda South Africa. Ila mpaka sasa taarifa bado haijafika. Kwa hiyo sisi tuna imani na wachezaji wetu wote, hata asipoenda anaweza akatufanyia kikubwa nyumbani. Tunaamini hapa Mkapa atatukamilishia lengo letu kuu. Kule away tutaenda kumalizia na wengine kina Sako. Tuna wachezaji wengi sana unajua, tuna kina Sako, tuna kina Banda. Yaani tuna hazina kiukweli.
Mary, hebu waambie chochote wale wote ambao wanaamini kwamba nyinyi hamwezi kutinga hatua ya nusu fainali.
Mimi nawaambia kitu kimoja, yani kwanza tunaenda kuwawakilisha.
Wanaamini kuwa hatutaweza kutinga, ila niwaambie wenyewe watusubiri tu kwenye ligi ya nyumbani, kwa sababu hata ligi ya nyumbani bado hatujakata tamaa. Sio kwamba kupata pointi moja mbele ya Polisi tumerudisha mguu nyuma, no, pointi 10 sio nyingi kwa mechi 11.
Baby Mary 10 basi.
Yeah, sio nyingi kwa sababu nina imani zile ni pale wakifungwa mechi tatu na suluhu moja.
Yaani bado una imani kwamba ubingwa mnachukua ligi kuu?
Katika mechi tatu mimi namfunga peke yangu, afu nyingine namwachia na Mungu, nyingine nampambia City. Hiyo suluhu atajua mwenyewe atapata na nani.
Sasa ukiangalia hizi nani mechi zilizobaki pale kwa mpinzani unahisi kwamba anaweza kapoteza kama hivyo ambavyo wanasema wewe zote hizo.
Anaweza akapoteza kwa sababu nimeutizama hata mchezo wa juzi kati ya yeye na Geita Gold, uliona ni mchezo ambao wamecheza, yani ni ile Yanga ambayo ya uhalisia ndio ilicheza ule mchezo. Yani Yanga ambayo haina makando kando ndio ilicheza ule mchezo. Na ndio maana unaona kwamba baada ya kumaliza ule mchezo hali ilikuwa tete. Kama kawaida mambo yalitokea kama yalivyotokea Zanzibar, mwendo wa penati ndo kama hivyo. Kwa hiyo yani sina imani naye kubwa.
Kando gani sasa?
Mayele bila makando kando hawezi kuliona goli. Yani ndo kifupi.
Mayele huo.
Huyu huyu.
Bonge moja la striker yenyewe.
Sijakataa bonge moja la striker, lakini inategemea na zile beki zimepikwa au hazijapikika. Yeah, kwa hiyo zikipikwa vizuri kimakando kando anaweza kapata goli. Zisipopikwa kama juzi hawezi kuliona goli.
Si anapambana lakini
Kupambana anapambana na ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, anapambana, lakini bila makando kando Mayele hawezi kupata goli.
jamani jamani.
Ndio uhalisia.
Kwa hiyo ubingwa wa ligi kuu NBC pia unarudi kwenu.
Yaani unarudi hapa kwanza, matarajio yangu makuu ni kombe la shirikisho barani Afrika.
Nusu fainali mnatinga.
Baada ya lile narudi kwa NBC, alafu narudi kwenye Azam Sports Federation. Yote matatu kwa pamoja nataka niyapeleke pale katika makuu ya Simba Sports Club. Yakaendelee kupamba kile chumba vizuri, yatulie pale ndani, kwa sababu sisi ndio baba na sisi ndio mama wa soka la Tanzania hili. Tunaileta VAR, wawai airport tu kuipokea, ndio jambo la msingi kwa sasa. Yeah.
Haya jamani, haya ni maneno kutoka kwa Baby Mary na kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club na Orlando Pirates kutoka South Africa, mchezo ambao utachezwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club watakuwa wako nyumbani na kauli mbiu yao ni kama wanavyosema, kwa Mkapa hatoki mtu. Umeweza kumsikia hapo shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Baby Mary, mrembo, napenda kumuita hivyo, unajishughulisha sana Baby Mary.
Sana napambana kwa sababu nayapambania maisha yangu na nayapambania maisha ya familia yangu pia.
Hongera sana.
Asante.
Shukrani.
Asante.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.